Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Leo tunataka kuangalia katika kutoka kwa kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 7 mstari wa 3. Mstari wa 3 ni juu ya msingi ya kufanya kitu. Tunaona mtumishi ama mfalme Daudi baada ya kumaliza vita na akapewa mapumziko na Mwenyezi Mungu. Mtumishi Nabii Nathan anatumwa kwake, na anapokuja kwake anaangalia mali anapumzika, na anapumzika katika kiufalme. Ako katika palace, na mali agano, sanduku la agano la Bwana liko kwenye hema. Na anakasirika juu anaona mali anaishi ni pazuri kuliko mali sanduku la agano liko. Na anakuja kwa Mwenyezi, anakuja kuwasiliana na Nabii Nathan. Nathan anapoongea na yeye, anaongea na nabii, anaongea na mfalme Daudi. Na anamuhimiza vizuri sana, kwa sababu ahadi ya Bwana imetendeka juu ya mtumishi, juu ya mfalme Daudi, na Mungu anakuja kunena naye sasa kupitia ujumbe ambaye Nathan ameleta juu ya ahadi ya Bwana. Na wanapokaa, wanapozidi kuzungumza, katika mstari wa 3, Nathan anajibu Daudi, kama kuna kitu ama ujumbe uko nayo kimawazo, kaitende, manake Bwana yunawe, kumaanisha ana kibali. Mara nyingi wapendwa, tumepoteza kufanikiwa ama tumepoteza baraka za Mungu kwa sababu tuko na kibali, na hiyo kibali haitutumii vizuri, manake tunauliza maswali mengi. Mungu ametupea uwezo wa kufanya kitu. Mungu ametupea kibali ya kujiendeleza. Kimakosa tunaenda tunauliza maswali, na Mungu anasema katika hii kitabu, kama kuna kitu uko nayo kimawazo, mawazo mema, mawazo ambayo inaweza fanya ukabarikiwa, mawazo ambayo inaweza fanya ukaendelea, mawazo ambayo inaweza fanya utoke katika shida, kaitimize, manake Bwana yunawe. Wachana na maswali mingi, timiza ile mawazo uko nayo, manake Mungu ashakupea kibali. So popote ulipo, kuanzia leo, jiulize maswali: ni nini inanizuia kutoendelea? Ni nini inanafanya mimi nisiendelee? Kama ni maswali ama ni himizo ambazo napata kutoka nje, niweke kikomo, nianze kufanya vitu vile niko na mawazo yangu, na kwa sababu niko na kibali kutoka kwa Mwenyezi Mungu. So Mungu awabariki, na tuwe na msimamo, tuwe na mawazo thabiti, tuwe na msingi bora ya kutimiza na kujiendeleza kupitia zile mawazo, kwa sababu Mungu ametupea uwezo na kibali ya kufanya kazi yake. So Samueli wa pili mlango wa 7 mstari wa 7, Mungu anasema fanya kile uko nacho, manake yunawe. We ambao unanisikiza, kama umeona himizo ni bora zaidi, please subscribe, like, comment and share. Tunapoendelea hata wewe unaendelea. Mungu awabariki sana na muwe na siku njema. Mungu awabariki na Mungu afungue njia zenu. Amen. Shalom, shalom, shalom na mubarikiwe.